Bwana Yesu apewe sifa sana. Shalom shalom. Naitwa Prophet Romly kutoka Salvation of God Ministry. Leo nataka nifundishe jambo dogo sana na jambo la muhimu mno. Kwa nini kuna watu wanasumbuliwa mapepo kwa muda mrefu? Mwaka nenda mwaka rudi, mapepo hayaachi kumsumbua. Mwaka nenda mwaka rudi, miezi nenda miezi rudi, huyu mtu bado ni yeye tu anayesumbuliwa na mapepo, bado ni yeye tu ndo anayeanguka na mapepo. What is the problem? Je, Mungu ameshindwa kumfungua? Je, mtumishi labda hana upako? What is the problem? Nini kinachomfanya huyu mtu ambaye anakuwa anashindwa kufunguliwa kabisa? Kinachofanya mapepo bado anamsumbua bado? Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. So wengi ili swala tuna blame kanisa husika, tuna blame mtumishi husika, pasipo kuangalia neno la Mungu linasemaje kwa habari ya mapepo. Jukumu la kutoa pepo limepewa kwa mtu yeyote anayemwamini Mungu, anayemwamini Yesu Kristo. Sio tu pasta wako, sio mtume wako, sio nabii, sio mwinjilisti ama askofu ama yeyote yule. Jukumu la kutoa mashetani ni la kwako wewe uliamua kumpokea Yesu. Mtu ambaye hajampokea Yesu bado ni okay, sawa, ana uwezo wa kuombewa, lakini baada ya hapo atahubiriwa habari za Kristo, ampokee Yesu, la sivyo tunafanya kazi kichaa. Wengi wanaelewi nachokisema hapa namaanisha nini. Maandiko yanasema katika kitabu cha Marko sura ya 16 mstari wa 16, nasema yeyote atakayeamini na kubatizwa ataokolewa, lakini yeyote atakayekataa kuamini atahukumiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 17 anasema hivi, na hizi ndizo ishara zitakazoambatana na wale watakaoamini, zitakazoandamana na wale watakaoamini. Kwa kutumia jina langu watafukuza pepo, watasema kwa lugha mpya, watafukuza pepo. Yaani sio tu kuyatoa, una uwezo ya kuyafukuza mashetani kwa kuamini tu jina la nani? La Kristo. Hii ni ishara mojawapo ya wewe umempokea Yesu Kristo. Kwa wewe mwenye mapepo una jukumu la kwanza wewe kama wewe kufukuza hayo mashetani yanayokusumbua. Bwana Yesu asifiwe sana. Najua hapa mtasema kitu kimoja, mtasema pepo hawezi kutoa pepo. Sasa wewe ni pepo. Kunalo pepo ndani yako, alafu kunaye wewe sasa. Kama unasumbuliwa na pepo, hilo ni pepo lipo, alafu kuna wewe ambaye umeokoka, kuna wewe mwenye jina la Yesu Kristo. You can speak, you can chase them away. Una uwezo wa kuyafukuza hayo mapepo yasiwe na nguvu yoyote kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Praise God, hallelujah.
Amen.
Lakini pia maandiko yanatuambia katika kitabu cha Mathayo sura ya 12 mstari wa 43 mpaka 45. Mathayo sura ya ngapi? 12 mstari wa 43 mpaka 45. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah.
Amen.
Praise God, hallelujah.
Amen.
Are we together? Sura ya 12 mstari wa 43 mpaka 40 ngapi? 45. Neno la Mungu linasemaje? Neno la Mungu linasema pepo mchafu akimtoka mtu, pepo mchafu akimtoka mtu huzunguka sehemu kame akitafuta mahali pa kupumzika, lakini hapati. Anatafuta sehemu ya kupumzika lakini hapati. Kwa kuwa hapati, maana unahisi ukitoa pepo basi anaenda kuhukumiwa motoni bado. Praise God, hallelujah. Unapoyatoa yanaenda kutafuta dry places, sehemu ambazo pana ukame ukame. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo pia ukiona mtu huko ana ukame wa maombi nayo anaingia. Kuna ukame wa neno anaingia. Sehemu yoyote ambayo ni jangwa ambalo hakuna, yaani sehemu yenye ukame, naye hapati sehemu ya kupumzika. Ndipo usema, yani akikosa huko kwa kupumzikia, ndipo usema nitarudi kwenye ile nyumba yangu nilikotoka. And in this case hiyo nyumba ni wewe ambaye umetoka kwako. Nasikia vizuri? Anasema na anaporudi anaikuta ile nyumba ikiwa tupu, imefagiliwa na kupangwa vizuri. Wengi hawaelewi. Anaikuta ikiwa tupu, imefagiliwa na kupambwa vizuri. Wewe leo unakemewa mapepo, unaondoka hapa, unaendelea kuishi maisha yako ya anasa uliyoyazoea. Unaenda kuishi matukio, unaenda kuzungurura sehemu zile zile zilizokufanya ukawa na mapepo in the first place. Unaenda kutamka lugha hizi zile zile, unaenda kutumia lugha za matusi zile zile zilizofanya mapepo yakakaa ndani yako.
Unaendelea kuabudu miungu ile ile, unaenda kuvaa masanamu yale yale shingoni mwako, ukiambiwa kwamba zinakulinda. Unaenda kuvaa hirizi zile zile ambazo ndo zilikufanya uwe na mashetani. Sasa hapo yule pepo anasema nitarudi nikute nyumba yangu imefanyaje? Imefagiliwa na kupangwa. Na kupangwa, sio kupangwa, na kupangwa vizuri. Alafu inasema kisha huenda na kuwaleta pepo wengine saba. Kisha huenda na kuwaleta pepo wengine saba wabaya zaidi kuliko yeye, nao huingia na kuishi humo. Na hali ya mwisho ya mtu huyo inakuwa mbaya zaidi kuliko mwanzo. Unajua mpaka Yesu anaongea maneno haya, it means kwamba kuna watu walitolewa pepo alafu wakaenda wakawa na hali mbaya kuliko ya mwanzo. La sivyo asingefundisha. Kuna watu waliombewa na mitume kina Petro kina nani, wakatolewa pepo, mnaona wamefunguliwa vizuri, alafu baada ya miezi kadhaa wakawa na hali mbaya kuliko mwanzo na hata kufa sometimes. Alikuwa anaumwa kidogo, sasa anaumwa zaidi. Alikuwa na changamoto za ndoa, sasa amekuwa nini? Amekuwa hawezi kutembea kabisa labda, ama sasa hivi amepata kansa au ana shida kama hiyo. Ni kwa sababu gani? Ametolewa mapepo alafu akaenda kuzurura sehemu, akaenda kukaribisha vitu ambavyo yule pepo anasema huyu mtu amejiachia, amerelax akidhani nimeondoka, ila ameniandalia nyumba, amenifagilia na kuipamba vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wengi hili ndio jambo linalowasumbua sana katika maisha ya Ukristo. Hili jambo linalowasumbua watu wengi sana. Wakitolewa pepo wanahisi ni risiti au wamepewa leseni sasa ya kula maisha yao wanavyojisikia. Leseni ya kuzini wanavyotaka, leseni ya kunywa pombe wanavyotaka, leseni ya kutukana tukana ovyo, leseni ya kwenda kwenye makumbi ya starehe. Wanahisi ni kwamba wana leseni eti kisa mtumishi wangu, mtumishi huyu ana Mungu sana, ana Mungu sana. You are wasting your time and you are fooling yourself, you are deceiving yourself. Unajidanganya mwenyewe. Hata angeshuka Yesu mwenyewe akuwekee mkono pap, yeye physically literally akuwekee mkono, pepo likaondoka. Kazi ya kuihakikisha hiyo nyumba haikai na mapambo ya shetani, hiyo nyumba haijafagiliwa, haijaondolewa vile utakatifu wote, neno la Mungu halijaondoka. Yaani hiyo nyumba haina mazingira suitable kwa ibilisi kukaa. Hiyo kazi ni ya kwako. Kazi ya kujifunza neno ni ya kwako wewe, wala sio mchungaji wako, wala sio aposto wako. Kwenda tunaweza tukawa kanisani, tukaimba wote, tukacheza wote, tukaruka wote, tukamwabudu Mungu, tukalia wote machozi mpaka makamasi yakatiririka. Lakini maandiko yanasemaje? Yanasema wawili watakuwepo mahali, alafu mmoja atatwaliwa, mmoja ataachwa. Na maana hata kwenye hilo kanisa ambalo wewe unasema ni sahihi, kwa huyo mtumishi ambaye wewe unamuona ni sahihi, kwa hayo maombi unaona yana moto kweli, katika huo upako unaosema huu ndio upako wa kweli, huu ndio upako wenye nguvu kwa huyo mchungaji wako, hapo hapo kuna mmoja atatwaliwa, mmoja ataachwa, kama kweli huyo mtumishi ni wa Mungu wa kweli. Hapo hapo hiyo formula ina apply pia. The same applies kwenye mambo ya mapepo. Kwa hiyo mtumishi huyo huyo ambaye ni sahihi, kuna watu ambao wamekaribisha mapepo. Wanaenda kanisani, akitoka anarudi kwenye njia zile zile, yanamrudia. Yaani wokovu wake unaishia mlangoni mwa kanisani. Hapo tu nje amefika tayari anaanza kuuliza uliza maswali yasiyo na msingi. Mimi mke wake yule pastor simpendi, yule mke ameniangalia vibaya, yule mume wake sio kitu gani. Tayari hapo hapo ameshaita yale mapepo, na pepo linakuwa limekuja na wenzake. Sasa wewe jiulize, nataka utafakari wewe mwenyewe, umekaribisha mapepo mangapi mpaka sasa? Kwa sababu kama mmoja ametolewa, yameongezeka mengine. Biblia inasemaje? Inasema huenda kisha huenda na kuwaleta pepo wengine saba. Kwa hiyo ina maana wako nane. Kama ulikuwa na mmoja, wamekuwa sasa nane. Na hawa nane wale wamekuja wakakemewa tena wakaondoka hawa nane. Wanaondoka kila mmoja analeta wengine saba. Wanakuwa ngapi? 50 na ngapi? Nijibu kwa sababu vizuri. 50 na ngapi? 8 mara 7 ngapi? 56. Praise God, hallelujah.
Amen.
Just imagine mtu mmoja unamilikiwa na mapepo 56. Na bado hayo atakemewa tena. Umeenda kwa kanisa lingine, labda umesema mtumishi wako ana upako zaidi, huyo mtumishi mwingine umempata labda tu sehemu sahihi. Haya, umepigwa maupako huko, amefunguliwa mapepo 56 yote yamekuachia. Sasa fanya 56 tena mara 7 wengine. Na ukumbuke hapo tumeweka idadi nje ya wale 8 wa mwanzo. Unafanya 8 mara 7 alafu ongeza 8. 56 mara, yani okay, 56 jumlisha 8 wangapi hapo anakuwa? 60 ngapi? 64. 64 fanya mara ngapi? Mara 7 alafu ongeza 64.
Kwa kuna watu wanafuga maelfu na maelfu ya mapepo kwenye maisha yao. No wonder unatoka kwenye tatizo hili unaingia kwenye tatizo lingine, unatoka kwenye hili unaingia kwenye lingine. Biblia inasemaje? Nanyi mtaijua kweli, nayo kweli itawaweka huru. Usalama wako upo katika kuiweka kweli ndani yako. Download kweli ndani yako, itafute kweli ndani yako. Unapoamka asubuhi, tafakari kweli ya Kristo, iweke ndani yako. That is the only solution that can make you free. Kama umechoka na mapepo, dawa pekee ni unapoomba kufunguliwa, basi ubaki pia ukisoma neno na kulitafakari. Ubaki ukilitafakari neno la Kristo, ubaki ukiweka neno la Mungu moyoni mwako, unalitafakari asubuhi, mchana na jioni. Unaomba asubuhi, mchana na jioni, na unakuwa makini na mazingira unayoenda. Unakuwa umeacha hivyo vitu. Biblia inasema usiwe makini na chochote isipokuwa fanyaje? Katika kusali na kushukuru. Kwa hiyo focus yako iwe katika kumwimbia Mungu, iwe katika kumtolea Mungu, katika kusali, kufunga na kufanya vitu kama hivyo. Nje na hapo, you're wasting your time. Utamaliza waganga, utamaliza wachungaji, utamaliza maprofeti, utamaliza maaposto, na bado changamoto zako ziko pale pale kama hutochukulia ile swala serious. Na kama una mapepo, kabla hujaomba kuombewa, hakikisha moyoni mwako umedhamiria ya kwamba mimi namfuata Yesu, sitaki makandokando tena. Sio unasema unamfuata Yesu alafu unarudi kwenda kuchati na wale wale unachati nao, mnaenda kufanya uzinzi huko. Sio tena unasema unamfuata Yesu alafu unaendelea na kona kona zako. Huo ujanja ujanja malizana nao kabisa. La sivyo wewe usikubali, hata wewe usitaki hata kuombewa, wewe tulia tu na mapepo yako hayo hayo machache ulionayo. Ukishakubali kutoka huko, ukishakubali kuwekwa huru, sasa nenda kajikabidhi, nenda ukajionyeshe kwa makuhani, kwa wachungaji, nenda kajionyeshe kwa mitume, kwa mapasta, waambie Bwana, mimi ninataka leo kuwa huru, niko tayari kuwa huru, niko tayari kuiweka kweli ya Kristo na kumuishi Kristo ndani yangu. Nao watakupokea mikono, watakufungua, watatoa mapepo nayo hayatarudi, kwa sababu wewe mwenyewe umeamua na umeamua kuishi katika kweli. Na hata ukikosea kidogo, imetokea umekosea ambapo hutaki kukosea. Praise God, hallelujah. Dakika hiyo hiyo utamrudia Mungu na utaamua kuishi kweli. Hautoizoelea dhambi, hautoendelea kuishi kwenye dhambi kwamba wewe umejiwekea ratiba kwamba unaanguka mara moja kwa mwezi au mara mbili kwa mwezi. Huo ni ushetani. Huko ndo kupamba, kumpambia shetani nyumba sasa huko. Uende hekalu la Roho Mtakatifu, hakikisha unampambia Roho Mtakatifu nyumba yako. Ubarikiwe sana kwa jina la Yesu Kristo. Naitwa Prophet Romly and I speak blessing upon your life. Ninatamka baraka juu ya maisha yako. Mungu akuonekanie kwenye kila situation inayokusumbua. Mungu akuonekanie kwenye maisha yako, kwenye maisha ya familia yako, kwenye afya yako na uchumi wako kwa ujumla, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen.
Amen.
Praise God. Hallelujah.